Ni jioni njema mpenzi mtazamaji, hujambo popote pale ulipo na karibu kwa taarifa tulizokuandalia jioni ya leo, ikiwa ni tarehe 20 mwezi Oktoba mwaka 2025. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Na huku taifa likiadhimisha sikukuu ya mashujaa ya 62 hii leo, hafla kuu ya kitaifa imefanyika katika uwanja wa Ithookwe katika kaunti ya Kitui. Wacha tumpate mwanahabari wetu Sara Nyaroto atujuze yaliyojiri kwenye hafla hiyo.
Ni hafla iliyoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Ruto, aliyesisitiza kuwa sherehe hizo za mashujaa ni spesheli ambapo taifa linampa heshima kumsherehekea aliyekuwa waziri mkuu na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga aliyefariki mnamo Oktoba 15 mwaka huu na kuzikwa hapo jana nyumbani kwake Bondo, kaunti ya Siaya. Rais alitumia jukwaa hilo kummiminia sifa hayati kama shujaa na kiongozi shupavu ambaye atakumbukwa kwenye historia, na kwa hilo akamtunuku kwa kumpa hadhi ya juu zaidi kama Chief of the Order of the Golden Heart.
Our third critical area of focus is infrastructure development. Again, Baba, who also served as a Minister for Roads and Public Works and Housing under the late President Kibaki, often reminded me that no economy can flourish without world-class infrastructure. It is in this context that we have committed to dual at least 1,000 kilometers of major highways, including the Rironi, Nakuru, Mau Summit, Eldoret, Malaba Road, Makutano, Embu, Meru Road, Kitengela, Namanga Road, Mombasa, Nairobi Highway, and Marua, Nanyuki, Isiolo roads, among others, and construct an additional 10,000 kilometers of new tarmac roads linking counties, linking farmers, traders, and manufacturers to markets across the nation, and complete the standard gauge railway from Naivasha to Kisumu and onward to Malaba, seamlessly connecting Kenya to Uganda, Rwanda, Burundi, and DRC, the very heart of the Africa Continental Free Trade Area dream. Fellow citizens, to some, these projects may seem too ambitious, perhaps even out of reach. But this is precisely where bold, visionary, and heroic leadership comes into play, the kind that Raila Odinga embodied. It is the reason that on this Mashujaa Day, in recognition of his extraordinary contribution and enduring legacy, the government and the people of Kenya inscribe Raila Odinga's name among the foremost of our heroes under the public seal of the Republic of Kenya. On behalf of a grateful nation and through the authority vested in me as president, I have today posthumously conferred upon the Right Honorable Raila Odinga the highest honor of the Republic, the Chief of the Order of the Golden Heart of Kenya. Fellow citizens, I recall that when I spoke during Raila Odinga's state funeral, I wondered, where will another Raila come from? The truth is, there will forever be only one Raila Amolo Odinga, a single spirit, a towering patriot, and a hero for ages. But if we, the people he so deeply loved and served, choose to live by the lessons he taught us, to love Kenya more than we love ourselves, to put unity above division, to aspire for greater, and to serve with courage and conviction, then we can become a great nation of 50 million.
Hafla hiyo ilihudhuriwa na Rais wa Senegali Bassirou Diomaye.
Condolences of the people of Senegal To the brotherly people of Kenya on the passing of Mr. Raila Odinga, a former Prime Minister and a great leader in the political history of Kenya. I pay tribute to the memory of the illustrious departed and express my deep compassion to President Ruto, to his family, and to the people of Kenya. May his soul rest in peace.
Waziri Mkuu wa Mozambique Maria Benvinda pamoja na viongozi mbalimbali nchini akiwemo naibu wa rais Kithure Kindiki, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula miongoni mwa wengine, pamoja na Wakenya kutoka sehemu mbalimbali.
Irmão queniano que hoje celebra o Mashujaa Day, Dia dos Heróis.
I begin my remarks by conveying warm greetings and best wishes from His Excellency Daniel Francisco Chapo, President of the Republic of Mozambique, to all those present here today, and in particular to the friendly and brotherly people of Kenya.
Assim como outros heróis conhecidos e anônimos, em um ato de preservação da história coletiva do povo queniano.
To remember the founding father of the nation, the late Mzee Jomo Kenyatta, and his compatriots and contemporaries, including the members of the Kapenguria Six, as well as other known and unknown heroes.
Nikiripotia Pendo TV, mimi ni Sara Nyaroto.
Asante sana Nyaroto kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, kwenye hafla hiyo hiyo, Rais William Ruto aliwatangazia vijana kote nchini kuhusu mikakati ya mpango wa serikali wa Nyota unaolenga kuwainua vijana kote nchini kuanzia miaka 19 hadi 26 na hadi 35 kwa wenye changamoto za kimaumbile, wakiwa na lengo la kuwainua kibiashara na kuboresha uchumi wa taifa. Aidha, alisema wataanza kufanya mchakato wa udhibiti kuanzia Ijumaa Oktoba 24 wakilenga vijana 100,000 ambapo kila mmoja atapokea shilingi 50,000 kupiga jeki biashara yake, huku shughuli nzima ya kugawa pesa hizo ikitarajiwa kuanza Novemba 4 mwaka huu.
Vijana mko, munisikize vizuri. Ijumaa, Friday 24th, hii inakuja leo ni Monday, unahesabu Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Katika kila constituency tunafanya verification ya vijana ambao wako na biashara ili tuwasaidie na pesa muweze kuinua biashara zenu ili mchangie katika kuzalisha uchumi wa Kenya, ndio sote tuungane tufukuze umaskini katika taifa letu la Kenya. So on Friday there will be verification in every constituency in Kenya, the 290 constituencies. There will be verification of the young people who will then benefit from resources that will help them grow their businesses. And I am asking that in this verification, we are looking for 100,000 young people so that we can give each one of them 50,000 shillings for them to enhance their businesses wherever they will be. And I want to ask all leaders, viongozi wetu, magavana, wabunge, MCAs, tusaidiane ili vijana ambao wanafaa kupatiwa hizi pesa tuwatambulishe, ndio tuinue hali ya uchumi ya vijana wetu, wakati tunazidi na kupanga vile vijana wetu wote watajumuika aidha kwa biashara ama kwa kazi, ndio tuweze kusukuma taifa letu la Kenya mbele. Mwisho, na mimi nataka niseme tutaanza disbursement ya hiyo pesa tarehe 4 mwezi ujao. In another 2 weeks, we will now start the disbursement of the money to the youth that will have been identified beginning 4th of next month, 4th of November.
In the coming 2 weeks, so that we can run that program and see how many young people can benefit from that program.
Na mtazamaji, tukisonga mbele kwa taarifa inayofungamana na hiyo ya maadhimisho ya sikukuu ya Mashujaa, gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa ameongoza sherehe za mashujaa katika shule ya msingi ya SDA Matungu. Gavana huyo pamoja na viongozi wengine akiwemo naibu gavana Ayub Savula wamewasifia mashujaa mbalimbali akiwemo hayati Raila Odinga kwa kupigania uhuru wa taifa la Kenya. Mwanahabari wetu Michael Sifuna ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa ameongoza sherehe za siku ya mashujaa ya kaunti iliyofanyika eneo bunge la Matungu, ambapo mamia ya wakazi walifika kutoa heshima kwa mashujaa wa Kenya. Katika hotuba yake, gavana huyo alimkumbuka kiongozi wa ODM Raila Amolo Odinga aliyefariki ghafla siku chache zilizopita, akisema kuwa kifo chake kimeleta nchi pamoja katika kuomboleza. Aliwarai wananchi kuendelea kudumisha amani na umoja, akiwasuta wasambazaji wa habari za uongo na wenye propaganda, akisema kuwa chama cha ODM kitabaki imara.
Yeye ni baba wa taifa. Yeye alikuwa Jaco. Yeye alikuwa Tinga. Yeye alikuwa anajulikana kama Agwambo. Yeye alikuwa anajulikana kama the people's president. Na licha ya baba kulala, mimi najua ya kwamba imetupatia motisha kama wafuasi wake sugu kuendeleza azimio yake ya kuleta maendeleo kwa gatuzi zote 47. Kutokana na kifo cha baba Raila Amolo Odinga, inasemekana ya kwamba in every tragedy there is always a silver lining. Na silver lining ambayo nataka kuambia wanakakamega wote ni kwamba kifo cha Raila Amolo Odinga kimeunganisha Wakenya wote. Kifo cha Raila Amolo Odinga kimetuonyesha kwamba ukiwa kiongozi wa kitaifa uwe kiongozi ambayo unapinga mambo ya ukabila. Na hiyo inamaanisha kwamba sisi kama wanakakamega, kazi ambayo tunafanya lazima tufanye kama mandugu na madada bila ukabila wowote.
Naibu wa gavana katika kaunti hiyo ya Kakamega Ayub Savula amewarai viongozi kuweka kando tofauti zao katika matukio mabaya kama ya misiba.
Na mimi naomba, mimi kama mtoto wa pasta, kwa heshima, usiwe na chuki mpaka kwa kifo. Aliyekuwa Mheshimiwa Barasa, na mimi naongea na uchungu sana, aliyekuwa Deputy President wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Gachagua, hata kama wewe umerogwa, hata kama wewe umelaaniwa, kiongozi Raila hawezi aga na huwezi enda kusaini hata condolence book. Hasira gani unayo hiyo? Hasira gani unayo hiyo kwa shujaa yetu Raila Amolo Odinga? Hata kama mmekosana na jirani, jirani akiaga, the most important thing you are supposed to do is to pay the last respect, heshima ya mwisho. Hata hukutuma huyo mkora wako Malala alikuwa anazunguka zunguka hapa Matungu, hata sign two visitors book. Shame on you, Gachagua. Shame on you. And we are watching.
Nikiripotia Pendo TV kutoka eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega, langu jina ni Michael Sifuna.
Ikiwemo kutoka shule zinginezo, Emmanuel Otieno, mwanaskauti.
Na mtazamaji, tukiachana na shughuli ya maadhimisho ya sikukuu ya mashujaa na kurejelea taarifa za aliyekuwa naibu kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, ni kwamba Kwenye harakati za kuendelea kumwomboleza aliyekuwa kinara wa ODM Raila Odinga aliyefariki Oktoba 15, sasa kundi la vijana mjini Kakamega waliwasha mishumaa ikiwa ishara ya kumwomboleza Odinga, wakisema kuwa tukio hilo ni pigo kubwa kwao kwani hawakulitarajia hivi karibuni.
Kundi la vijana kutoka kaunti ya Kakamega limejumuika katika harakati za kumwomboleza hayati Raila Odinga kwa kuwasha mishumaa mjini Kakamega wakiongozwa na kiongozi wa vijana Eliud Wanjala ambaye pia ni mwaniaji wa useneta katika kaunti hiyo. Akizungumza katika mji huo mkuu wa kaunti hiyo ya Kakamega wakati wa hafla hiyo, kiongozi huyo wa vijana Eliud Wanjala amepitisha rambirambi
Kupitia kwa spirit ya mzee, kupitia kwa
kwa familia ya mzee Raila Odinga akiwasihi vijana kuomboleza kwa amani.
Mimi naitwa Eliud Wanjala, youth leader Kakamega County. Tuko hapa kuomboleza mzee. Tunasema tu ya kwamba mzee rest in peace. Wanafunzi wetu wa Msingu, asanteni sana kwa kutujoin na mwalimu, tuko pamoja na tunasema tu rest in peace Jacob, and also a senator aspirant of 037 which is Kakamega County. Mimi kwanza pia nataka kupitisha rambirambi zangu kwa familia ya Mheshimiwa Right Honorable Raila Amolo Odinga na Wakenya wote kwa ujumla wakiwemo vijana wenzangu. Tunajua ya kwamba mzee amepigania mambo mengi katika Kenya hii, ameteswa, amenyanyaswa, lakini ile zeal ya kuhakikisha kwamba Kenya inakuwa mahali pazuri ambapo tunaweza ishi iliishi ndani yake mpaka siku ya leo. Mimi nataka tu kuomba vijana wenzangu tuomboleze kwa amani, lakini it is a hard time for us now to rise up as the young people and step up our leadership skills so that we can take the position of Baba. So asanteni sana vijana wenzangu ambao wametujoin siku ya leo kwa hii candle lighting.
Kwa upande wake Amina Omari, mwaniaji wa kiti cha uwakilishi wadi katika wadi ya Shirere, amemtaja mwenda zake kama shujaa na kiongozi wa kujali maslahi ya wananchi.
Jina naitwa Amina Omari, pia mimi ni aspiring MCA. Wodi yangu iko tu hapa chini inaitwa Shirere. Mimi nawania kiti cha udiwani katika wodi yangu. So natumai kila mtu anajua ni kwa nini siku ya leo tuko hapa. Tuko hapa kwa ajili tunaomboleza mzee wetu ambaye ni Baba Raila Amolo Odinga. Tulimpenda sana na ataishi kuwa katika mioyo zetu siku zote. Si ni ukweli? Wanafunzi power. Wanafunzi power. Baba Tibim. Tibim. Baba Tialala. Tialala.
Tebla Hassandi, mkaaji wa kaunti ya Kakamega na mmoja wa wanachama wa ODM kaunti ya Kakamega, amesema hili limekuwa ni pigo kwao.
Kwa majina naitwa Tebla Hassandi, nikiwa mkaaji wa hapa Kakamega na nikiwa pia mmoja wa ODM Youth League ya Kenya. Na siku ya leo nimehuzunika kukuwa na hii shughuli, maana tukujua ya kwamba kinara wetu anaweza tuacha as soon as he left, lakini tunamwombea safari yake akirudi katika to the creator, Mungu atembee salama na ajue ya kwamba the legacy ambayo ameiwacha we shall keep it on. Alichampion the constitution ya 2010 ambayo imetupatia sisi wanawake na wale ambao wako underprivileged katika society a chance to lead.
Kwa majina naitwa Godfrey Otieno, kijana mwepesi. 2027 najua mtakuwa mnapiga kura. Na Shieywe hapa nataka kwamba vijana pia wajaribu kuongoza ili tukuje tubadilishe hali ya hii Shieywe ama town yetu ikae kama town. Mambo na uchumi najua inazidi na inatulemea sisi kama vijana, hatuna letu, ni sisi wenyewe kukuwa na msimamo na kujipigania. So mimi nasimama kiti ya MCA hapa Shieywe Ward kama kijana 2027. So iwapo kama ulikuwa hujaregister, ni mzuri uregister mapema hii.
Vijana wengine waliokuwepo walimtaja mwenda zake Raila Odinga kama kiongozi wa wanyonge nchini Kenya, wakimpongeza na kumshukuru kwa kazi nzuri aliyoifanya alipokuwa hai.
Kwa majina naitwa Nancy Obilo, mkaaji wa Kakamega, Lurambi, Sub-County, Shieywe Ward. Tuko hapa ni kwa ajili ya heshima ya mwisho ya aliyekuwa baba yetu wa Kenya, Tulimpenda lakini Mungu amempenda zaidi. Mimi nikiwa hapa nimehuzunika sana kwa maana nimepoteza.
Ni Shamala. Tumekuja kuomboleza mzee tulimpenda sana ambaye alikuwa kinara wa ODM na alishape siasa ya Kenya, na sisi kama vijana tumejitokeza ili kupeana heshima ya mwisho kwa mzee kwa sababu tulimuheshimu.
Mimi ni mkaaji wa Vihiga County, kujoin na watu wa Kakamega County kuomboleza baba. Wote tumesikia uchungu.
Naitwa Wesley Bahati, youth from Ikolomani, that is Idakho South Ward, na tumekuja hapa kuomboleza baba. So hapa hivi mimi ni mwanasiasa, lakini kwa sababu ya msiba uliotupata kwa sasa tumeweka siasa kando.
Mimi naitwa Kevin Ahonya, ambapo mimi ni mkaaji wa Kakamega na ambapo mimi nilikuwa nampenda baba, but sasa Mungu alimpenda zaidi.
David Omurai, mimi ni mkaaji wa Kakamega. Nimejoin na wenzangu ambayo wameongozwa na Youth Senator hapa Kakamega ili kumwomboleza baba. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa kioo cha jamii, alikuwa mentor wa sisi ambao tunakuja kuchukua these leadership positions.
Yote ni mipango ya Mungu, maybe alipanga ni leo, ni siku yenye imefanyika, sorry, ishafanyika. Si tuko hapa kumsend off. He was a great figure to us. He was something to this community, to this country maybe.
Waswahili hunadi mti mkuu ukikua wana wa ndege huyumbayumba. Wakenya na viongozi wanaendelea kumwomboleza mwenda zake, kila mwananchi akitengeneza taswira yake kufuatia hatua itakayochukuliwa na chama cha ODM kuhakikisha kinabaki imara. Michael Sifuna.
Na mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Busia kwa taarifa ambayo tumeandaliwa na mwanahabari wetu Victor Odanya, ambapo inaangazia masuala ya aliyekuwa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga. Na ni kwamba aliyekuwa waziri wa leba nchini Philip Masinde ametoa kauli kuwa hakuna kiongozi atakayejaza pengo aliloliacha Raila. Aidha amesema hamna mwanasiasa yeyote nchini ambaye ana uwezo wa kuendeleza majukumu ambayo hayati Raila Odinga amekuwa akitekeleza kwa taifa la Kenya, yakiwemo kupigania haki, kuunganisha taifa na kukuza demokrasia. Masinde ambaye alihudumu wakati wa serikali ya hayati Raila Daniel Arap Moi na vilevile mbunge wa Nambale amesema kuwa kujitolea kwa Raila Odinga kuna mchango mkubwa zaidi kwa kila Mkenya, na sasa kifo chake kimeacha pengo kubwa ambalo hamna yeyote atajaza. Na hivyo ametoa wito kwa viongozi wengine nchini kuiga mfano huo na kukoma kujitakia makuu bali kuweka maslahi ya taifa la Kenya mbele.
Kitoto kidogo. Raila naye, Raila amewacha pengo kubwa sana, kwa maana hata saa hii mimi niliangalia nikaona si kwa watu ambao tuko nayo labda Mungu atatupatia mmoja, lakini for now hakuna mtu anaweza kuja na kusema huyu fulani anaweza kureplace Raila, kwa maana Raila alikuwa na haja yake kubwa ilikuwa nchi yake Kenya, na iwe Kenya tulivu, na iwe Kenya ya umoja, amani na maendeleo. Kwa hivyo sisi tutamiss, kwa sababu saa ingine mtu kama president unaweza ingia na uko na mipango fulani fulani, lakini sasa mipango ingine inaenda kwenda namna hii namna hii, na watu wanaogopa kuambia president hii si mzuri, ile si mzuri, na tena wanaogopa tuki criticize president sana tutaumizwa. Yeye alikuwa mtu haogopi, alikubali kusema ukweli juu ya nchi ya Kenya, juu ya watu wa Kenya, hata akiumizwa aumizwe, lakini amesema ukweli. Saa hii ndio watu wanauona hiyo ukweli. Raila alikuwa anatafuta maoni kutoka kwa kila mtu, kila mtu, watoto, middlemen, wazee, walemavu, alafu hiyo inamsaidia kuzungumza na watu akijua yeye iko na akili na iko na Knowledge, practical knowledge na matatizo ya watu ambao wamepata throughout the country and so on. Lakini kutafuta ukubwa tu ili upate ukubwa na uemasi mali, utafanyia nini mali? Nothing. Kama wananchi wanakupatia nafasi, tumia hiyo nafasi kutumikia wananchi, na hiyo nafasi Mungu alikupatia ili utumikie watu wake vile angependa. Na nafikiri kwa hao watu Raila alikuwa mmoja wa hao wachache. Hawa mapresident wote mpaka saa hii, mpaka mahali tuliko, hakuna serikali waliendesha bila yeye. Kwa maana yeye ndiye alikuwa engine ya Kenya na alikuwa anafanya hiyo matatizo yote ilikuwa lazima aingie. Na wale ambao walikuwa wanapata hiyo nafasi ya kuwa mapresident pia waliona they are missing him. Bila yeye mambo haikukuwa inaendelea. Kwa hivyo ilikuwa lazima iwabidi wa invite yeye, mpaka hata saa hii alikuwa invited kupoesha matatizo ya.
Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo natamatisha taarifa tulizokuandalia usiku wa leo. Endelea kutizama vipindi vyetu, tukutane kesho kwa taarifa zingine. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Usiku mwema.